Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga Sports Club na Dodoma Jiji FC umemalizika ambapo Yanga imefanikiwa kuondoka na pointi zote tatu katika mchezo huo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Kipindi cha kwanza cha mchezo huo kilikuwa cha vuta ni kuvute na kilianza kwa kasi sana, ambapo klabu ya soka ya Dodoma Jiji FC walitumia vizuri nafasi walioipata mwanzoni kabisa mwa kipindi hicho katika dakika ya 3 ya mchezo na kupata bao la kuongoza baada ya makosa yaliyofanywa na mlinda lango wa klabu ya soka ya Yanga ambaye anajulikana kama Metacha Mnata. Bao hilo lilifungwa na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dodoma Jiji ambaye anajulikana kwa jina la Kahire. Bao hilo lilidumu hadi dakika ya 27 ya mchezo ambapo beki wa kikosi cha Yanga Lamine Moro aliisawazishia timu hiyo. Kipindi cha kwanza kilimalizika timu zote zikiwa zimetoshana nguvu, yaani hakuna mbabe, matokeo yakiwa 1-1. Saido Ntibazonkiza, hili ni jina jipya kabisa ndani ya kikosi cha Yanga, alianzia benchi. Raia huyu wa Burundi aliingia kipindi cha pili akitokea benchi na kuibuka kama mkombozi wa klabu ya soka ya Yanga baada ya kufunga goli la kuongoza katika dakika 60 ya mchezo na pia akatoa assist, yaani pasi ya mwisho iliyozaa goli alilofunga Bakari Nondo Mwamnyeto katika dakika 75 ya mchezo na kuihakikishia klabu ya soka ya Yanga pointi zote tatu katika mchezo huu. Hivi sasa Yanga wamefikisha pointi 40 wakiwa kileleni mwa ligi kuu Tanzania Bara, huku Dodoma Jiji FC wakibaki katika nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Michezo mingine ya ligi kuu Tanzania Bara ambayo imechezwa hii leo ni Gwambina FC akitoshana nguvu na Tanzania Prisons baada ya kufungana bao 1-1. EF akiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC. Mtibwa Sugar akiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania.